Bila shaka mzima kabisa unaendelea kuangalia Azam TV, ni kukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Inaitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kukujuza kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hii leo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea kwa michezo minne kuchezwa, ambapo mkoani Mwanza Yanga Sports Club ikiwa ugenini imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Alliance FC. Mchezo huu umechezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Bao hilo pekee la Yanga limefungwa na Amissi Tambwe dakika ya 74 akimalizia pasi ya Papi Kabamba Tshishimbi. Yanga sasa imefikisha pointi 64 katika nafasi ya kwanza ikiwa imecheza mechi 26. Innocent Alois anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa CCM Kirumba kati ya wenyeji Alliance na Da Young African umemalizika, matokeo yakiwa ni bao 1-0. Amissi Tambwe akiipachikia Da Young African bao hilo katika dakika ya 75. Mara baada ya dakika 90 kumalizika, makapteni wa timu zote mbili wamepata kuongea kutoa tathmini yao juu ya mchezo huu.
Kitu kenye nimeona, yani kutokana kwanza ukiwa benchi lazima kwanza usome mchezo. Ukishasoma mchezo ili wakiingiza ili ukosoe vile watu wengine hawajafanya. Na kwanza mara kwanza uliona kama tulikuwa striker umoja, sasa kwa hiyo ilikuwa lazima tu tuweke striker wa pili ili tufanikiwe kupata pointi tatu.
Kwanza kabisa ni kosa tu ambalo tumefanya ni moja, wenzetu wameweza kupata nafasi, wameweza kuitumia. Anasema ni makosa yanayotokea ndani ya mchezo. Tumeweza kupata nafasi, umakini umekuwa mdogo na ndio maana hatujaweza kuscore. Tuweza kupata penalti mbili za wazi kabisa. Ameshindwa kutoa na tumeweza kupata goli, bado ameshindwa kutoa, ambapo mpira wa uwanja ulikuwa umekwisha, mtu kamalizia, refa akashindwa kutoa goli. Simu kuja kufanya kosa moja, wametuadhibu. Basi naweza kusema ni matokeo.
Kwa matokeo haya Alliance anaendelea kusalia na zile zile alama 36, wakati Da Young African ikifikisha jumla ya alama 64. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu hii leo uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mwenyeji KMC wametoka suluhu na Biashara United ya Mara. Mwanamchezo wetu Crispin Hauli alikuwa shuhuda wa mechi hiyo.
Na dakika 90 za mtanange mkali kabisa ambao pengine ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kabisa kuona nani atajinasua kutoka mkiani kule kwa upande wa Biashara, lakini wao KMC waweze kuendelea kuwatia pressure walioko juu kule, namaanisha Simba, Azam pamoja na Yanga. Lakini mtanange huu kaisha slow bin slow bila timu yoyote kupata bao. Na moja kwa moja tumezungumza na makocha wa timu zote mbili ili tuweze kufahamu nini ambacho kimepelekea wasipate ushindi katika mchezo wa leo.
Set play yetu ilikuwa tupate point tatu kwa sababu sisi tuko katika hali mbaya. Tumejitahidi kupressure muda wote wa mchezo ili tupate point tatu, lakini wenzetu nao wametuzuia. Kwa hiyo point moja kwa ugenini sisi tunahesabu kwamba ni ushindi kwa sababu timu yetu bado iko katika mazingira magumu. Timu yetu haiwezi kushuka daraja kwa sababu tuna idadi kubwa ya michezo nyumbani, na hivi tunakwenda Ndanda anatufuata kule, tuna hakika tutapata point tatu. Baada ya Ndanda atakuja African Lyon, tutapata point tatu, tutatoka kwa Mbao tutapata point tatu. Hali kadhalika kwa sababu sasa hivi hatutaki tena kupoteza mchezo, tumejiweka katika utimamu na vijana wameshatuelewa na situation tulionayo wameielewa. Kwa hiyo tutapambana mpaka dakika mwisho. Mara ni imara siku zote.
Na mara hii tunazungumza na kocha mkuu wa timu ya KMC Etienne Ndayiragije, atuambie amekwama wapi katika mchezo wa leo.
Nadhani kilichosababisha tufikie hapa ni ubora wa wapinzani wetu, na wapongeza, ningepongeza na kocha wao kwa sababu ni unaona kama kweli ni timu ilikuwa inatumia nguvu zote kwa sehemu walipo. Sio rahisi kukutana na timu kama hiyo na kuweza kucheza kama kisi tulicheza. Na wapongeza sana vijana wangu na imani kwa huko mbele tuna mema mazuri yanakuja.
Naam, huyo ni mwalimu Etienne Ndayiragije akinamaliza namna hiyo, akiwapongeza pia Biashara kwamba wameonyesha uwezo mkubwa, ndio maana wakashindwa kutoa fursa kwa timu yake kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo na matokeo yake kuishia 0-0. Kwa hiyo wao wanaendelea kubaki juu katika nafasi yao ya 4, wakati huu vijana wa Biashara nao waking'ang'ania nafasi ya pili kutoka kule mkiani. Kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malango Hauli, Azam Sports.
Mchezo mwingine wa Ligi Kuu umechezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam kwa kukutanisha JKT Tanzania na Coastal Union. Hadi dakika 90 zinamalizika, JKT Tanzania wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal ya Tanga, bao lililofungwa dakika ya 6 na Ali Ahmed. Matokeo haya yanaiweka JKT Tanzania katika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 35 katika mechi 28 iliyocheza, huku Coastal wakiwa katika nafasi ya 9 na pointi 34 katika mechi 28 pia.
Kwenye uwanja wa Mabatini huko Mlandizi mkoani Pwani, wenyeji Ruvu Shooting wameweka rekodi kwa kupata ushindi wa mabao 6-2 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo mwingine wa ligi kuu hii leo. Mabao ya Ruvu Shooting yamefungwa na Full Zulu Maganga, alifunga mabao matatu hat-trick dakika za 12, 28 na 69, huku mabao mengine yakifungwa na Emmanuel Martin dakika ya 13, Tumba Swedi dakika ya 20 na Musa Said dakika ya 22. Mabao ya Mwadui FC yamefungwa na Salima Ye dakika ya 3 na Wallace Kiango dakika ya 60. Ligi kuu itaendelea kesho kwa mchezo kati ya Stand United na Simba Sports Club kwenye uwanja wa CCM Kambarage uliopo mkoani Shinyanga. Kuelekea mechi hiyo, timu zote mbili zilikuwa nje ya Shinyanga kujiandaa, ambapo Stand United walikuwa Bariadi mkoani Simiyu, huku Simba wakiwa Singida kwa muda. Wenyeji Stand United wanaingia katika mchezo huu wakiwa nafasi ya 11 wakiwa na pointi 33 baada ya kucheza mechi 28, huku wageni Simba wakiwa nafasi ya tatu na pointi 48 baada ya kucheza mechi 19. Mkoani Kagera hapo kesho katika mwendelezo wa ligi kuu, wenyeji Kagera Sugar watacheza na Lipuli FC ya Iringa kwenye uwanja wa Kaitaba. Mwenzetu Junior Mwemezi amefanya mahojiano na makocha wa Lipuli FC Selemani Matola, ambaye amesema ingawa atawakosa wachezaji wake watano kutokana na sababu mbalimbali, lakini watahakikisha wanafanya vizuri.
Tunamshukuru Mungu tumefika Bukoba salama kabisa na kikosi nilichokuja nacho kiko vizuri. Najua mechi haitakuwa rahisi, mechi ni ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo kwa Kagera huko nyumbani. Tuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli nitakosa baadhi ya wachezaji, chini wachezaji kama watano ambao sitakuwa nao. Mchezaji kama vile Haruna Shamte ana kadi tatu za njano, hatakuwa katika mchezo huo, lakini na majeruhi mchezaji kama vile Shabani Ada, Gift Mawia, Jamali Mnyate nao hawatakuwepo. Nitamkosa mchezaji Paulo Ngalema na red card, lakini vile vile nitakosa wachezaji kama watano, lakini waliokuwepo nafikiri tumejipanga kwa waliokuwepo wafanyakazi wakisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mkoani Singida hapo kesho kwenye uwanja wa Namfua utachezwa mchezo wa ligi kuu kati ya wenyeji Singida United na Tanzania Prisons ya Mbeya. Makocha wasaidizi wa timu hizo Fred Felix Minziro wa Singida United na Shaban Kazumba wa Prisons wametambiana kupata ushindi katika mchezo huo. Manuel Amas ana taarifa zaidi kutoka Singida.
Timu ya Walema Alizeti Singida United kesho itashuka katika dimba la Namfua mjini Singida kama faru aliyejeruhiwa kusaka pointi tatu muhimu kwenye mchezo wake dhidi ya mafande wa Tanzania Prison baada ya mechi yake iliyopita kuchapwa goli 1-0 na timu ya Mbeya City. Kocha msaidizi wa timu ya Singida United Felix Minziro anasema iwe jua au mvua, ushindi wa kesho ni muhimu na anawahimiza mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kuja kuwapa hamasa wachezaji wa timu hiyo.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maandalizi yameenda vizuri hadi sasa na tumefanya zoezi ya mwisho leo. Kwa hiyo tujiandaa vizuri kupambana kuhakikisha kwamba kama unafahamu kwamba tuko chini na pointi 29. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tupambane tupate pointi 3 angalau tusogee juu zaidi. Mimi nasema bado tuko chini, lakini hatuko chini sana kiasi kwamba tuna pointi tupishana kidogo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wa mkoa wa Singida waje kwa wingi kama wana support timu yao, waje tena kwa wingi, wasichoke, waje kuisupport timu yao kwamba tunapata ushindi.
Kwa upande wake kocha msaidizi wa timu ya Tanzania Prison Shaban Kazumba anasema hawajaja Singida kutalii bali kusaka pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Haswa tumekuja Singida, tunashukuru Mungu tumefika zaidi ya siku 5 hapa, tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kijumla tumefanya maandalizi vizuri, wachezaji wetu tumeshaeka katika hali nzuri ya mchezo na tuna imani kubwa kwamba Singida nao watakuwa wamejiandaa vizuri kwa sababu wana walimu wazuri. Basi timu yote itakuwa wamejiandaa vizuri, itachukua pointi 3.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Katika michezo mingine ya ligi kuu hapo kesho, Mtibwa Sugar wataikaribisha Mbao FC kwenye uwanja wa Manungu huko Turiani mkoani Morogoro. Kule mkoani Mbeya, wenyeji Mbeya City wao watakuwa wenyeji wa Ndanda Sports Club kwenye uwanja wa Kumbukumbu ya Samora. Baada ya kufikia hapo kwa sasa, tuende kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Usiku huu mkoani Morogoro, mabondia Twaha Hamis maarufu kama Twaha Kiduku na Mada Maugo wataonyeshana umwamba katika kuwania ubingwa wa Tanzania.
Pambano hilo litakuwa na raundi 10, uzito wa super middle kilogramu 74.5. Itafanyika eneo la Msamvu Terminal na litatanguliwa na mapambano 7 ya utangulizi likiwemo moja litakalomhusisha Cosmas Cheka. Na hivi sasa basi tujiunge naye moja kwa moja Mohamed Mohamed ambaye yuko kule Morogoro. Mohamed, hali ikoje katika ukumbi huu wakati huu?
Inaanza.
Asante Ahmed Abdallah kutoka hapo studio Tabata jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Mohamed Mohamed, niko hapa katika ukumbi wa Terminal hapa Msamvu, jirani kabisa na stendi ya mabasi, ambapo mapambano yakiendelea. Tayari mapambano ya utangulizi kadhaa yameshaanza kuchezwa hapa katika uwanja huu kama unavyoweza kuona nyuma yangu ulingoni ni pambano likiwa linaendelea. Moja kati ya mapambano ambayo tutaanza kuonyesha usiku huu kuanzia pambano la 8 ambalo litakuwa ni kati ya wanadada Happy Daudi ambaye atapigana na Loveness katika uzito wa super lightweight. Lakini pambano lingine ambalo litaonyesha usiku huu ni pambano kati ya Adam Gange ambaye atapigana na Ebson Jovin. Pambano lao litakuwa pia ni la raundi 8 katika uzito wa lightweight. Lakini moja kati ya pambano kuu ambalo linasubiriwa na watu wengi hapa ni kati ya mwenyeji Twaha Kiduku ambaye atapigana na Mada Maugo katika pambano la kumtafuta bingwa wa taifa ambalo litakuwa pambano la mwisho la raundi 10, ambapo watu wengi ambao wamejaa wanalisubiria pambano hilo kwa hamu. Lakini moja kati ya pambano lingine la mvuto kabla ya kufikia pambano hilo ni pambano la utangulizi. Pambano litakuwa ni pambano la 10, kwani pambano la 11 ndio litakuwa la mwisho. Pambano la 10 ambalo litamkutanisha Cosmas Cheka kutoka pale Dar es Salaam, atakuwa akipigana na Imani Bariki. Wakazi wa Morogoro wameweza kujitokeza kwa wingi hapa kushuhudia pambano hili, na hivi punde tu baada ya mshike mshike kumalizika tutaungana moja kwa moja watu waweze kushuhudia utamu wa ngumi ambao wameumisi kwa muda kidogo kutoka Azam TV. Lakini usiku huu wa leo tumeamua kuwasogezea sebleni kwao kupitia Azam Sports 2. Langu jina ni Mohamed Mohamed Ahmed Abdallah, nikurudisha hapo studio. Baada ya muda tutarejea hapa kwa ajili ya utamu wa ngumi.
Twaha Kiduku na Mada Maugo wakienda kupambana katika pambano hilo. Utapata moja kwa moja kupitia Azam Sports 2 kama alivyokueleza Mohamed Mohamed. Mabondia hawa wamekuwa wakitambiana kwa muda sasa, na kazi iliyobaki ni kurushiana makonde usiku huu. Bingwa atapatikana. Hili ni pambano la taifa. Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kimewasili nchini Uturuki tayari kwa ushiriki wa michuano maalum ya UEFA Assist. Mwenzetu Philip Cyprian yupo nchini Uturuki na kikosi hicho, na hii ni taarifa yake.
Itaanza hapo kesho kutwa, na ikumbukwe kwamba timu ya Serengeti Boys tayari imewasili hapa Uturuki kwa ajili ya michezo maalum ambayo itaanza hapo kesho kutwa, na ikumbukwe kwamba Serengeti Boys kuja kwao hapa ni kwa ajili ya michuano ya kujiandaa na michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17. Na kama ambavyo tumeweza kushuhudia baadhi ya timu nyingi zikiwa zimewasili, pia Serengeti Boys imekuwa ni timu ya mwisho kuwasili katika eneo hili la Uturuki tayari kwa mashindano haya.
Kwanza ni jambo la kushukuru kwamba tumesafiri salama na sasa tumeshafika Antalya. Tumekuja kufanya nini? Hatujaja kutembea, tumekuja kuona kwamba tunafanya evaluation na timu ambayo tuko nayo kwenye mashindano ambayo tumealikwa. Kwa hiyo tuko very optimistic kuona kwamba tunafanya vizuri kwenye haya mashindano ili kuweza kuwa na uhakika na aina ya maandalizi ambayo tunayafanya.
Okay. Kiujumla, unaonaje mmekutana karibu timu zote ambazo zitashiriki Tanzania mwezi ujao?
Huo ndio umuhimu mkubwa wa haya mashindano, sio tu kwamba tutacheza, lakini pia tunaweza kufanya scouting ya teams ambazo zinakuja kucheza kwenye mashindano ambayo tutakuwa tunaandaa sisi kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo itatupa pia fursa ya kujua ni kitu gani ambacho tunapaswa kutarajia kuelekea kwenye hayo mashindano ambayo tutakuwa tunaanza kuyafanya kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo tunataka kutumia platform ambayo tumepewa kuona kwamba tunavotoka huku tunakuwa tuna uhakika kabisa na ni kitu gani ambacho kinatokea mwezi wa 4 kwenye mashindano.
Unafungua na Nigeria. Nigeria nao tayari washawasili hapa Antalya. Unaionaje kama kigogo cha soka Afrika?
Tulisema kuanzia mwanzoni kwamba Nigeria ndio timu pekee ngeni kwenye mashindano ambayo tutacheza kuanzia mwezi wa 4, na most especially kwenye grupu ambao sisi tupo. Angola tunawafahamu, Uganda tunawafahamu. Kwa hiyo kuja kwenye haya mashindano maana yake inatupa fursa pia ya kuwaona Nigeria wakoje, na kwa hivyo kujipanga, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kwamba ni kitu gani ambacho tunapaswa kutarajia kutokea kwa
AFCON. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa majukumu mawili makubwa. Kwanza kusaidia katika benchi la ufundi la timu yetu na kumsaidia mwalimu Oscar. La pili ni kufanya tunaita scouting and recruitment, kuangalia hizo timu tunazocheza nazo kwenye AFCON wanacheza system gani. Kwa hiyo nishajitayarisha, nitaona muda gani mechi wanavyocheza na mimi niende nikawaangalie ili tupange mikakati mizuri tunapokutana nao nyumbani Afrika.
Swali linakuja, je, hali ya hewa ya baridi hapa ambayo takriban kama centigrade 10 itaweza kuwa nzuri kwa matayarisho kwa timu za Tanzania na pengine hata timu nyingine 8 ambazo zinashiriki kwenye michuano hii. Philip Cyprian, Azam Sports, Antalya, Uturuki.
Basi kwa sasa bila kupoteza wakati tujiunge naye Philip Cyprian kutokea huko Uturuki moja kwa moja. Philip, habari yako na tueleze hasa kambi hiyo ya kuelekea kwenye michuano hii ya UEFA Assist inaendeleaje kwa upande wa timu ya taifa ya vijana ya Serengeti Boys?
Na kupata vizuri sana Ahmed Abdalla kutoka hapa Antalya, Uturuki. Ni kwamba kama ambavyo umeona katika stori yangu hapo mwanzo, ni kwamba kikosi kimeshawasili hapa Antalya, na kusema kweli kwa mida kama hii muda ni sawasawa na nyumbani. Kuna baridi ya hatari hapa Antalya. Bado digrii zake zinazidi kuteremka jinsi ambavyo usiku unavyozidi kuingia, lakini yote kwa yote ni kwamba mara baada ya kuwasili leo hii wachezaji wa timu ya Serengeti Boys walipata fursa ya kutembea, kunyoosha miguu. Unajua walisafiri kwa Emirates jana na leo wakafika mchana, kwa hiyo wamezunguka, na kesho kutakuwa na program za mazoezi sasa zikianza, na kesho kutwa program za mechi zitaanza, na watakuwa ni Tanzania. Serengeti Boys watacheza na Guinea katika mchezo wa kwanza, na hiyo ikiwa ni ratiba ya awali kabisa. Na kwa siku hiyo kutakuwa michezo minne ambao utaanza saa 5 asubuhi na hali ya hewa kusema kweli inaruhusu. Na Morocco na Cameroon watacheza saa 6. Australia ambao nao wamewasili mapema leo watacheza na wenyeji Uturuki saa 9:30, na Uganda watoto wale watacheza na Belarus milango ya saa 10 jioni. Kwa hiyo itakuwa ni bandika bandua ya michuano hiyo ambayo kilele chake itafahamika mara baada ya kufikia tarehe 9 na kuweza kufahamu nini ambacho kipo. Lakini haya yote yanachagiza ni katika maandalizi kwa timu zote 8 kushiriki michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 ambayo yatafanyika hapo nchini kuanzia tarehe 14 mpaka 28 April, na hivyo basi Tanzania akiwa ndo mwenyeji wa michuano hii. Ahmed.
Philip, kama ulivyozungumza, baridi ni kali sana huko wakati huu. Pengine hawajazungumza chochote labda wakuu wa msafara pamoja na kocha kubadilisha mazingira haya kutoka kwenye hali ya baridi kali na kurejea Tanzania kucheza michuano ya AFCON Under 17 katika hali ambayo pengine inakuwa ni joto kwa kiasi chake, ambayo pia imezoeleka kwa wachezaji hawa. Kubadilisha huku hewa, hali ya hewa kutakuwa na madhara yote?
Oh, nimekupata Ahmed, ni kwamba tumejaribu kuzungumza na kocha Oscar Mirambo pamoja na Ami Ninje ambao wote hawa wana Ami Ninje akiwa naye ana experience ya ukocha kuhusiana na hali ya hewa, kwa sababu kweli kuna baridi kali huku na inapelekea mpaka baadhi ya hoteli zimefungwa, na hivyo basi wanasema kwamba kwa kutumia hivyo mpira hakuna hali ya hewa. Kwa hiyo wanajaribu kutumia hali ya hewa ya baridi ili kuweza kupata uzoefu zaidi, na hasa ukizingatia kwamba timu zote ziko hapa. Kwa hiyo wanaamini kwamba hakutakuwa na athari yoyote kwa timu hizo kushiriki hasa katika eneo la joto, kwa mujibu wa Ami Ninje.
Sawa sawa, shukran sana Philip Cyprian kutokea huko Antalya, Uturuki, na bila shaka utaendelea kutujuza kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Nashukuru Ahmed Abdalla, nikutakie usiku mwema mara baada ya kumaliza mshike mshike viwanjani, wakati huko sisi tukihangaika kutafuta namna ya kujikanda kuweza kupata ujoto ujoto kutoka hapa Antalya Taska, Antalya Uturuki.
Sawa sawa, shukrani sana kwake Philip Cyprian.
Asante.
Na wakati huu pia tukiwa tunaendelea kutazama habari nyingine za kimichezo, shirikisho la soka Tanzania TFF limeanza ukarabati wa uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi kama ilivyokuwa ahadi yake ya kupanda nyasi za kisasa uwanjani hapo kuelekea mchezo wa fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup Juni mwaka huu. Tayari kamati ya kusimamia uwanja huo imeanza kusimamia kwa ukarabati huo ili kuhakikisha fainali hiyo inachezwa kwa mafanikio. Na wakati huu ambapo watu wa maeneo hayo watakuwa wakipata burudani ya kushuhudia mechi ya fainali ambayo itatoa tiketi kwa mshindi kuelekea kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ni usiku wa El Clasico pale nchini Hispania ambapo miamba ya soka ya Real Madrid itakuwa nyumbani kuumana na Barcelona kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu jijini Madrid. Mchezo huo wa ligi kuu ya Hispania La Liga unachezwa zikiwa siku chache baada ya Jumatano hii Madrid kufungwa mabao 3-0 na Barcelona katika mchezo wa Copa del Rey. Katika msimamo wa La Liga, Barcelona ipo kileleni ikiwa na pointi 57 huku Madrid ikiwa nafasi ya tatu na pointi 48. Takwimu za sasa zinaonyesha katika mechi 241 za El Clasico timu zote zimepata ushindi mara 95 huku zikitoka sare mara 51. Hivyo mshindi wa leo ndiye atakayekuwa kinara wa ushindi katika mechi hizo za El Clasico. Kuelekea mchezo huu wa El Clasico utakaoonyeshwa kuanzia saa 4 dakika 45 usiku huu kwenye kingamuzi cha Azam TV kupitia chaneli namba 105 Azam Sports HD. Mchambuzi Ali Mayai Tembele ambaye anatuchambulia namna mchezo huo utakavyokuwa.
Asante Ahmed. El Clasico ya leo ni mechi ambayo wanakutana baada ya siku 4 kwa sababu mechi iliyopita wametoka kukutana juzi kwenye kombe la Mfalme ambapo Madrid walikufa tena katika uwanja wao nyumbani mabao 3-0. Katika mechi ya mzunguko wa kwanza Copa del Rey ilikuwa ni sare, kwa hiyo sare ya 1-1. Baada ya marejeano wamekuja kufunga bao 3. Kwa hiyo leo hii wanakutana tena katika mechi ambayo Real Madrid wanataka kujiuliza kwa sababu kikosi chao bado tangia ameondoka Cristiano Ronaldo bado hakijafanikiwa kuwa na mshambuliaji ambaye amekuwa anategemewa. Amemleta Brazil Vinicius Junior, lakini katika mechi hii ambayo iliyopita uliona namna ambavyo alikosa nafasi, kwa sababu katika kipindi cha kwanza walifanikiwa kutoka 0-0, lakini magoli ambayo aliokosa Vinicius Junior ni moja kati ya magoli ambayo kama angeweza kufunga pengine angeweza kuondoka na kiatu katika, angeweza kuondoka na mpira katika mechi ile. Kwa hiyo leo ni mechi ambayo amezungumza kwamba anataka kwenda kuprove kwamba kweli yeye anaweza kuvaa viatu vya Cristiano Ronaldo, na ndio sababu hata kwenye timu ya taifa ya Brazil ameitwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo leo vinavutia ni hicho, ni kwenda kumwangalia Vinicius Junior kama anaweza kuamua katika mechi kubwa ya El Clasico kama leo. Lakini
Azam TV hapa jijini Dar es Salaam imeandaa runinga kubwa katika viwanja vya JMK Park vilivyopo Kidongo Chekundu, ambapo mwenzetu Hashim Ibwe yupo pale na tujiunge naye kujua kinachoendelea hivi sasa kabla ya build up kuelekea mechi hiyo kubwa kabisa, madabi kubwa kabisa ulimwenguni. Hashim Ibwe.
Ya mbio za kuelekea El Clasico majira ya saa 5 kasoro robo usiku ambako Real Madrid wako nyumbani wakipepetana na FC Barcelona. Mchezo huu unasindikizwa na bonanza maalum ambalo limeanza mapema majira ya saa 11 jioni hapa katika viwanja hivi vya JMK Park, na mashabiki wa timu zote mbili wamejitokeza kwa nguvu sana kwenye zile timu za wachezaji watano watano, na hivi sasa tunavyozungumza tuko kwenye hatua ya nusu fainali, timu mbili zikiwa zinachuana, Barcelona kwa Barcelona, Real Madrid kwa Real Madrid. Kusudio ni kupata timu mbili ambazo ni zitakuwa ni kwa mtindo huo huo wa Barca na Real, ili tupate fainali ya El Clasico kwenye Super El Clasico Bonanza hapa JMK Park. Lakini majira ya saa 4 kamili hapa tutakuwa tukianza uchambuzi moja kwa moja kuelekea mchezo wenyewe, na tutakuwa na big screen ambayo Watanzania ambao wako katika jiji la Dar es Salaam wamepata fursa ya kufika hapa watakuwa wakiangalia na sisi kabumbu hapa mpaka muda ambako mchezo utakuwa ukimalizika. Kikubwa ni kwamba kuna zawadi mbalimbali ambazo zinaendelea pia hapa, na ndivyo ambavyo ndicho ambacho kinaendelea hapa. Nikushukuru sana Ahmed, lakini ni wasii ambao hawajafika bado, hawajachelewa, muda tunao.
Sana Hashim Ibwe kutoka hapo JMK Park. Mimi nikimaliza hapa ama ninavyomaliza hapa naelekea kule moja kwa moja kushuhudia dabi kubwa kabisa hiyo, El Clasico, Madrid ama Real Madrid dhidi ya Barcelona. Naitwa Ahmed Abdallah, nikutakie usiku mwema, endelea kuangalia Azam TV.